Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mteto mkutana kupenda nafasi zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NEY wa Mitego na pamoja na dada yetu GIGY Money. Tupo na NEY wa Mitego anajitaga ni True Boy, lakini pia mwanadada GIGY Money. Sasa GIGY Money bana, tunafahamu alikuwa na sakata pamoja na Baba Levo, wakimsema kwamba GIGY Money bana anajitoaga password. GIGY Money sometime anafanya mambo mengi sana ya hovyo, anafanya vitu vingi ambavyo sio vizuri, lakini NEY wa Mitego bana, yani yeye ameamua kusimama na GIGY Money, maanake anapingana na Baba Levo kwamba GIGY Money bana licha kuwa anafanya vitu vyote hivyo, lakini GIGY Money pia ni mtu ambaye kuna watu wengi sana wanamfuatilia, kuna watu wengi ni kama vile GIGY Money ni role model wao, yani anachokifanya kuna watu wengi, kuna mabinti wengi wanamuiga. Kwa hiyo Baba Levo kusema hiyo kauli ya kwamba GIGY Money si mwanamke wa kuigwa amekosea sana, kwa sababu GIGY kuna watu wengi ambao wanajifunza mengi kupitia yeye, na kuna watu wanamuona kabisa huyu ndo mwanamke pekee ambaye mimi naweza nikamwiga, kwa sababu ana vitu ambavyo anavifanyaga kwa maamuzi yake ambavyo ni vigumu kwa baadhi ya wanawake au mabinti kuvifanya. GIGY Money lakini anajitoaga fahamu, anapambana mwenyewe, anapambana kwa ajili ya familia yake, anapambana kwa ajili ya mtoto wake. Kila kitu GIGY anasimama yeye kama yeye, ametengeneza maisha kupitia jina lake. Ukisikia kwamba GIGY ni kiki, basi ndo hivyo sasa, uelewe huwa ana maana gani. True Boy NEY wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameweza kuposti taarifa akisema kwamba kuna wasichana kibao wanapambana wawe kama GIGY Money. Kuna wasichana kibao sana wanapambana wawe kama GIGY Money, yani role model wao ni GIGY Money. Kama GIGY sio mfano wa kuigwa, basi kuna cha kujifunza pia hapa. Sijui mnaelewa. Lakini kuna madada wengi sana ambao kucha kutwa wanapambana waweze kufanana kama GIGY Money ili waweze kuwa kama GIGY Money. Kuna mdada mmoja huwa namuona sana na comments kwa Juma Lokole, anasemaga kwamba huwa anamwambia Juma Lokole, naomba unisaidie siku moja nikutane na GIGY Money, nisije kufa kabla sijakutana naye. Maanake alafu dada anatokea Kenya, anasema kwamba yani yeye anampenda sana GIGY Money, akimwonaga GIGY Money anatamani si afanye nini tu, anatamani hata kujilipua, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda, ni mwanamke ambaye yani anamuona kabisa ndo kila kitu kwangu. Siku nikiwa naye nikakutana naye, basi itakuwa ni furaha yangu kubwa maishani. Kwa True Boy NEY wa Mitego anakuambia kwamba kuna wasichana kibao wanapambana wawe kama GIGY Money, yani role model wao awe GIGY Money, na kama sio GIGY Money sio mfano wa kuigwa, basi kuna cha kujifunza pia kupitia GIGY Money. Sasa baada ya kusema hivyo NEY wa Mitego huyu hapa sasa kwamba Nay hapitwi, sema tu ndo hivyo. Siku hizi ana nyota ya kajunju, kila kibeti analiwa. Wasa kwamba unashangaa GIGY Money kuwa role model wa watu wakati kuna wengine ambaluti ni role model wao. Yani kila moja ana maisha yao jamani, kila moja ana maisha ambayo anafikiria yeye. Wewe unamwona GIGY Money ni wa hovyo, lakini kuna watu mpaka ambaruti ambao watu wengine wanamuonaga si wa maana, wanamuona ni role model wao. Wanasema kwamba kiukweli tusitiane moyo sawa. Kiukweli tusitiane moyo sasa, wasanii sio kioo cha watoto kiukweli. Hata mimi she can't be my child role model ever. Na ni kweli wadada wengi wapo wanatamani kuwa kama GIGY Money, ila ni kwa sababu tu dunia inaelekea mwisho na watu wanatafuta pesa kwa njia yoyote ile. Ila ingekuwa ni maadili yapo vizuri, GIGY yeye kama yeye sio mfano wa kuigwa. Sisemi kama ni mbaya, hapana. Labda tuchukue vipande vipande vya baadhi ya vizuri vichache ambavyo huwa anavifanya, ndio anaweza kuwa mfano wa kuigwa, lakini sio yale maisha mengi ambayo anayaishi. Kiukweli nani hapa mzazi mwenye mtoto wake wa kike anasema Mungu amfanye mwanangu awe kama GIGY Money? Nani jamani, ajitokeze hapa aniambie kwamba mtoto wa mwanamke ambaye ana mtoto wa kike unasimama kabisa na kusema kwamba natamani mwanangu binti yangu afanane kama GIGY Money. Ni nani ajitokeze hapa atuambie? Wasema Nay kumbe yupo jamani, chizi inazizima. Wanasema kwamba du.
Nitaka kushangaa naye huyu alimpita ili swala, yaani NEY wa Mitego hanaga kiki siku hizi mjini, anasubiria kiki za watu ziwake na yeye ndo anajitokeza. Wanasema kwamba du, kweli Nay una mitego, wewe ndo wakuwa mweupe hivyo kama biskuti za glucose. Ama kweli hip hop imeisha, wanaume wanajichubua. Wasema lazima tumsapoti Mnyakyusa mwenzetu, yani mimi mwenyewe yani najiona kama GIGY tu. Mambo ni mengi, lakini tutalea watoto wetu kwa jasho letu bwana. Big up sana kwako Mnyakyusa wote. Tunamsapoti dada yetu GIGY Money, mtake mstake, sisi tupo na GIGY Money no matter what. Wasema ila kweli mimi nishakutana na dem zaidi ya mmoja, wanasema mbona GIGY katoboa na miaka michache na wao watatoboa tu kama yeye ni role model wao. In short, GIGY ana inspire watu wengi sana, mabinti wengi wanajifunza kupitia GIGY Money, ila watu ndio hivyo wanamchukulia kwamba GIGY ni mtu chenga, yani hana chochote cha kuwafundisha baadhi ya mabinti. Wasabola kaandika hata Insta story Nay kumbe yupo. Wasa mimi naona Baba Levo angeenda kumwambia mwanae huko nyumbani asitaki kumfollow GIGY Money na sio mitandaoni, maana anachokitafuta bila hivyo ba ni kutukanwa na kudhalilishwa na huyu dada. Wasa kwamba anamaanisha nini jamani? Wasa kwamba kwa kweli GIGY is the best bana. Kwanza anatufurahisha wengi, alafu anatufundisha mwanamke ni kujiamini, uzuri unakuja, alafu nakula kwa jasho lako, hakuna wa kuyumbisha maisha. Wewe GIGY Money endelea, mimi niko nyuma yako siku zote. Wasa kwamba hakuna kabisa kujikatia tamaa. Kila siku anadandia kiki za watu, lakini nyota imemkataa, hapitwi na jambo. Wasa kwamba huyo naye kithembe kikimshinda analukaluka tu. Wasa kwamba hata mwenyewe naye anapambana awe kama GIGY Money, maana GIGY ni kiki. Wasema watu wazazi wote ambao wanasema Mungu naomba watoto wangu wa kike wawe kama GIGY, naomba wajibu basi hapa kwenye comments. Wasi kwamba na mimi ambaye role model wangu ni Kibwana Shomari nitakuwa nani jamani? Wasi kwamba mbona sasa wasichana wenyewe hawajajitokeza kumtetea role model wao? Sijapenda kwa kweli kabisa. Badala yake waje wajitokeze waanze kumtetea kwamba mimi nataka niwe kama GIGY Money. Naona wamejitenga, wamekaa mbali. Wajitokeze basi tuweze kuwaona, tuwajue ambao wanatamani kuwa kama GIGY Money, GIGY Mapesa, GIGY Manoti, tuwajue basi mapema, mambo yasije kuwa mengi sana. E bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Naomba jamani, nasema kwamba naomba usiache kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kutani on notification kila unapostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi.